Na mtazamaji wa Mpenja TV, hapa nilipo ni Kimara Temboni, na lengo la kuja hapa nimekuja kumtembelea na kufanya naye mahojiano mama wa Steven Charles Kanumba, miongoni mwa wasanii vinara katika filamu hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, kwa maana ya Afrika. Kama utalitaja jina la Kanumba, basi bila shaka kuna ambaye hato lifahamu ama ambaye atalitilia shaka. Nimekuja hapa na nimeelekezwa ni mitaa hii hapa, na hapa ndipo ambapo anapoishi, na nafikiri tuungane kwa pamoja tuweze kuona ni namna gani ambavyo tutafanya leo. Hapa ndo nyumbani kwa Mama Kanumba ambapo Mpenja TV tumemtembelea, na ikumbukwe siku kadhaa nyuma ametoka kukabidhiwa gari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumsikie namna ambavyo ameipokea, ni kwa namna gani ambavyo amekuwa na furaha, shauku yake ambayo alikuwa nayo.
Karibu.
Asante mama, asante sana. Asante. Habari za Mbezi huko?
Zambezi kwema, kama mnavyoona hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani. Ndio. Na sisi tumekaribia bila shaka.
Karibuni sana.
Tumefurahi sana kwa kukutana.
Karibuni sana sana.
Ndio. Eneo kubwa sana hili.
Hapa hili ni eneo kubwa kama mnavyoona.
Ndio.
Naona mvua ilivyonifanyia ukuta.
Okay. Ukuta umedondoka huo.
Umedondoka wote.
No.
Kama mnavyoona, majanga juu ya majanga.
Na hii ni mvua ya bwana, inakuja neema, inakuja majanga tena. Hii ni mvua ya hizi siku mbili hizi bila shaka.
Kuna mvua ilinyesha ilikuwa na upepo mkali.
Ndio.
Ndio imeondoka na ukuta wangu na wenyewe. Majanga juu ya majanga, watasema Mama Kanumba huyu.
Ndio eneo lime
Lakini ndo hali hii wanaiona jamani.
na bana, bila shaka naamini kama la gari limewezekana basi viongozi wanaweza wakafanya namna hapo.
Naomba sana Mungu alete heri, wasinichoke. Naomba msinichoke jamani.
Mama, nafikiri tuingie ndani kwa ajili ya mahojiano.
Haya, karibu.
Yes, ukilitaja jina la Steven Charles Kanumba na hakika hakuna ambaye afahamu kutokana na kile ambacho alikifanya katika tasnia ya filamu nchini na Afrika kwa ujumla. Mwana mapinduzi unaweza kumuita hivyo. Niko na mama mzazi wa Steven Kanumba hapa, tutakwenda kufahamu mambo mengi kutokea kwake. Na ikumbukwe siku chache zilizopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kumpatia zawadi ya gari Mama Kanumba. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Leon Bet, Simba la Mikeka. Hii inawahusu wale wote ambao wamekuwa wakiweka bashiri zao kwa kupitia Leon Bet na ambao bado hawajajisajili, basi hakikisha unajisajili na Leon Bet. Michuzi inatoka kweli kweli humo. Hapa wanangu wa Nomo GG 2 Plus wananielewa vizuri. Ukitaka kutandika jamvi lako basi hakikisha unapita Leon Bet. Nipo na Mama Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Heshima yako na habari za huko Kimara.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Kwanza kabisa kwa sasa unaishi Kimara Temboni hii. Na wakati marehemu Steven Kanumba, watu wengi tulifahamu ama ilifahamika anaishi Dar es Salaam maeneo ya Sinza, na mama mwenyewe ilikuwa ikifahamika unaishi nje ya Dar es Salaam kwa maana ya mkoani. Pengine ilikuwa ni ndoto yako ama ndoto ya Kanumba siku moja mje kukaa pamoja Dar es Salaam, ama nini ambacho kilitokea au mara baada ya matatizo yale kutokea na ukahamia?
Steven Charles Kanumba nilikuwa naye nakaa naye Shinyanga, nikaama naye nikahamia hapa Dar es Salaam na nikakaa naye Temeke. Baada ya kuwa amejiona sasa mama na mimi naomba niwe huru, ndo akaenda kupanga Sinza. Lakini hakuna muda wote ambao mimi nilikuwa mbali na Kanumba.
Na Kanumba. Na huku ni pengine ilikuwa ni eneo lako mwenyewe ama ni eneo ambalo Steven Kanumba alikuwa nalo?
Hapana. Baada ya msiba wa Steven Charles Kanumba, mimi nilinunua hapa, niliachana na nyumba ya familia.
Mama, kwanza nikupongeze kwa zawadi ya gari ambayo ulipatiwa na rais, na sasa hivi jina limeongezeka pale Mama Kanumba mwenye gari, tunaweza tukasema hivi.
Hayo ni mapenzi ya Mungu kwa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Namshukuru Rais wangu Mama Samia, aliliona hili likamgusa, akanizawadia gari.
na mkuu wa mkoa na viongozi wote walioguswa wakakaa wakajadili, wakaona ni heri nipatiwe gari. Nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wakati unapokea taarifa hiyo, nataka kufahamu ilikuwa vipi, uliipokeaje, ilikuwaje kuwaje?
Kwanza hii taarifa mimi kwangu ilikuwa surprise. Mimi nimeondoka hapa naenda kwenye sherehe ya mama duniani. Nimefika kule nimekaa kawaida tu. Nikatolewa huko nikawekwa jukwaa kuu. Nikajiangalia kama labda mheshimu uzee wangu. Basi tumekaa, shughuli imeanza, imeenda mpaka mkuu wa mkoa akaanza hotuba. Katika hotuba yake alitoa hotuba nzuri sana ya yani kama yani unavyomfunda mtu anaenda kuoa au kuolewa. Ndivyo alivyoanza, jamani watoto waheshimuni wazazi, leo ni siku ya wakina mama duniani, mheshimu mama yako. Yani alijielezea vizuri sana. Sasa imeenda imeenda, nikasikia Steven Charles Kanumba ametangulia mbele za haki, lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi. Leo tuko naye hapa mama yake Steven Charles Kanumba. Nikashtuka, nikasema Mungu wangu nimefanya nini? Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amemuona, amemsikia, ameguswa, ameamua kumpa gari, kumzawadia gari. Kiukweli nilishtuka, nililia kwa furaha. Nilijiangalia mara 10, mara 5, nikamwambia kweli ni mimi? Mpaka nilimuuliza mkuu wa mkoa, kumbe huwa mnaiangalia mitandao? Akacheka sana. Kwa kweli nilifurahi, lakini ilikuwa surprise. Nilikuwa sielewi kitu chochote.
Ulikuwa ufahamu chochote
Mimi nilienda kwenye sikukuu ya kina mama duniani. Ndio hivyo nikapokea, nikashukuru. Nikawa nimezaliwa mara ya pili kwa furaha.
kwa furaha.
Nikamshukuru rais wangu, kwa kweli ameniheshimisha na ameandika historia mpya ndani ya maisha yangu. Namshukuru sana. Na pamoja na yote hayo, nilikuwa naomba nipate muda, nipate kibali, niweze kuonana naye rais wangu ana kwa ana, nimshukuru. Yaani nikitoa historia yangu tangu wakati ule mwanangu alipofariki, serikali ilinisaidia sana, ilinishika mkono kama ninavyosema, serikali ya CCM. Wakati ule rais wetu alikuwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete mstaafu saizi, alishiriki bega kwa bega mpaka Kanumba akapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Kuanzia pale sijawahi kwenda kuonana na mkubwa yote kutoa mkono wangu wa shukurani. Mheshimiwa Kikwete alikuwa amesema niende pale, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo hatukuweza kuonana, lakini tunawasiliana kwa heri kabisa na furaha.
Nje.
Sasa limekuja kutokea hili, naomba Mungu wa kwanza, Mungu atoe kibali na wanaofuata wanipe kibali na wao niweze kuonana na rais wangu, niweze kumshukuru. Kwa kweli kwangu ni jambo kubwa sana sana sana. Naomba wanipe kibali nisije katoka duniani nikaenda nalo moyoni. Hapana. Nawashukuru sana.
Ni furaha isiyoelezeka bila shaka.
Ni kweli nikisema hivi mtu hawezi kuniona, lakini Mungu wangu wa mbinguni ananiona ndani ya moyo wangu niko vipi. Mama Samia, Mungu akubariki sana.
Bila shaka hilo mama limefika na linawezekana, kuna ambalo linashindikana.
Amina.
Mzazi unakabidhiwa gari kwa shughuli kubwa ambayo mwanao aliifanya huko nyuma. Kwako inakupa picha gani hasa?
Mimi kwanza kwangu inanipa moyo wa faraja. Alafu nasema kumbe mwanangu alikuwa mtu wa watu. Alikuwa mchapakazi na mtu wa watu. Alikuwa anaheshimu ngazi zote, mkubwa wakati mdogo, tajiri wakati maskini, wote walikuwa marafiki zake. Kwa hiyo inanipa faraja na inanifundisha kwamba kuna wakati niliweka kwenye status yangu, usimdharau mtu kwa ule muonekano wake, hakuna ajuaye kesho. Kesho ni fumbo, na hilo fumbo alijuaye ni Mungu. Kwa hiyo mwanangu, navuna alichokipanda mwanangu.
Kwa upande wa Kanumba, tukirudi hapa kwenye gari ambalo umekabidhiwa, kwa namna ambavyo ulimfahamu, alikuwa anapendelea magari ya aina gani, na pengine kuna siku aliwahi kukuahidi kukununulia gari?
Unajua wakati Kanumba ndo anakaribia kufa alikuwa anaenda Marekani, alikuwa anaenda kucheza Hollywood. Akanambia, mama, naenda Hollywood, ni Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza Hollywood. Nikirudi mama, kuna kitu nitakusurprise. Kumbe akawa anawaambia wenzake, sema safari hii mama namsurprise gari, lakini akanisurprise kifo. Lakini kumbe ile ahadi ilikuwepo, Mungu anaiona, ilikuwemo ndani. Sasa kila alichokiahidi Kanumba, Mama Samia ametengua, wanasemaje, tenda wili tega, amekitegua.
Amekitengua.
Kwa hiyo nafurahi, nashukuru sana, ni furaha.
Umeshinda usemeje mama?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Tunakumbuka marehemu Kanumba alikuwa ni miongoni mwa wasanii vinara sana kwenye nchi yetu, na kuna kipindi ilitangazwa na yeye mwenyewe alithibitisha alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki miongoni mwa magari ya bei ghali sana kwa kipindi kile. Kwa Kanumba sasa hivi yeye hayupo. Kwa kipindi kile, kwa mara ya kwanza ananunua gari. Ni kitu gani hasa ambacho alikuambia na ulikuwa katika hali gani na ulikuwa mtu wa kwanza pengine kupata taarifa hiyo?
Mi kwa kweli aliniambia nanunua gari, lakini mi sijui ni aina gani mpaka mtu aseme hii gari bei fulani, sijui. Lakini nilifurahi mwana kwanza alikuwa anasema mama, yani jinsi wanavyoniona kwenye ma TV nikipanda kwenye daladala, yani nakuwa kazi, kila mtu anataka kuangalie, kila mtu sijui nini nini. Sasa namshukuru Mungu nimepata gari, tutakuwa tunapungiana mkono.
Mtakuwa mnapeana hai. Leo, ni magari ambayo pengine sasa hivi hapo katikati watu walikuwa wanajiuliza, wengine yalikuwa wapi ama pengine kuna kitu ambacho unaweza ukatuambia.
Unajua huwezi kumzuia mtu kusema, na usilolijua ni usiku wa giza. Magari kweli alikuwa nayo, lakini hakuwa na nyumba mwanangu. Sasa mimi nichukue magari nikae nayo, na huu mwaka wa 14 yangekuwa bado ni magari, niende nikae na magari, nikae nyumba ya kupanga, it makes sense kweli eh? Kwa hiyo mimi niliuza magari nikanunua nyumba ambayo ndio hii eh? Na ingine iko Mpigi Magoe eh? Lakini watu hawajui, mtu anaweza mama Kanumba mwana aliacha Unamwacha, mwacha aseme wache waseme, waambie wajinga ndo wali wao. Na usipende maendeleo yako kutangazia watu. Wao wanataka wajue, na wakijua usifikiri wanafurahia. Wanajua ili wana mambo yao. Kwa hiyo wewe waache wakuone wewe mjinga, mpumbavu, una kitu, magari yameenda wapi? Mimi nakaaga kimya. Ila saa hizi ndo naanza kusema. Siwezi kukaa nyumba ya kupanga nimepaki gari ya kifahari kwangu mimi, lakini. Kwa hiyo mimi niliuza magari hapa nilipokaa ni kwangu.
Umejenga mwenyewe.
Na kule Mpigi ni kwangu. Sasa leo watu muelewe, alafu ndo muendelee kusema Mama Kanumba magari ayapeleka wapi.
Baba, utofauti ni upi kabla hujakabidhiwa gari na sasa hivi?
Kabla sijakabidhiwa gari kama ninavyowaambia, nilikuwa napanda pikipiki, miguu inakataa, kiuno kinakataa. Yaani sema vijana wanaheshimu. Utamgandamiza wakati wa kupanda, unapeleka mguu unakataa, unarudisha. Uzuri walikuwa wanacheka, bibi Kanumba unajifanyisha nini?
Alikuwa anajua unafanya makusudi.
Naambia hapana. Sasa ukienda na kifua, mimi sina nani ugonjwa wa kifua, lakini nikipanda pikipiki kifua kinalia nywi nywi nywi, yote shida. Haya, ukirequest 10,000, 18 nazipata wapi? Na kwenda huko nataka umeitwa kwenye kakazi haka na pale inabidi uende. Lakini sasa Mama Samia kanirahisishia maisha. Na kanisani nilikuwa kwenda kanisani, hasa la kanisani lilikuwa linaniuma sana. Sasa nitahudhuria ibada kama kawaida.
Na pengine kuna mtu anajiuliza, dereva ni wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye
Jigoi.
kwamba
Nitapata mtu wa kuniendesha, na safari zangu sio nyingi. Anipeleke asubuhi kanisani, ibada ikiisha ananirudisha hapa basi. Labda itokee sijui nini kwenda, lakini cha muhimu ni kwenye ibada kanisani.
Mama, tumeona umekuwa ukifanya maigizo pia na wewe. Ningependa kufahamu pengine wanasema kuna msemo wa Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ni kwamba kile ambacho Kanumba alikifanya alikirithi kutoka kwako, na huu pengine mliwahi kupanga pamoja na Kanumba siku moja mje kufanya kitu kwa pamoja, maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza wakiona kama umekuja tu kuigiza ghafla.
Sasa mimi ndo kama ninayokuambia, mtu ajui historia yako from nowhere anaanzisha topic. Yaani anajitahidi kukuharibu. Mimi nilikuwa mwigizaji mzuri sana shuleni, sana sana. Nakumbuka kuna hii filamu nani tamthilia tulicheza wa Nigeria wenzetu novo zile walianza zamani. No Longer Tizi, Obi Okonkwo, sijui nini. Nilikuwa nacheza sana. Kwa hiyo na Kanumba ameirithi kutoka kwangu. Na nawaambiaga kila siku mimi hata marehemu mama yangu enzi zake zile alikuwa msanii, alikuwa anacheza ngoma sana. Na hicho kilikuwa kigezo cha shangazi yangu kumpenda, akamfanyia mpango kaka yake akaolewa naye. Kwa hiyo Kanumba sio kusema naye kaibuka hivyo, hapana, karithi. Na hata alikuwa akitoka kuigiza tunakaa kwenye TV tunaangalia enzi zile za Kaole, namrekebisha hapa ulipaswa ufanye hivi, hapa hivi, hapa hivi. Lakini watu hawajui, wanaongea tu, utawafanyaje? Ongeeni.
Mama, kuna namna ambavyo ilionekana tangu marehemu Kanumba afariki, sanaa ya filamu kuna namna ilikuwa inatazamwa kama imepoteza mvuto ama imeshuka hivi. Kwa namna ambavyo unatazama vijana ambao wanafanya sanaa sasa hivi, ni kitu gani hasa ambacho pengine unaona kiko tofauti na pengine kinawakwamisha na nini wafanye?
Hilo swali gumu mwanangu. Mimi naona wako sawa tu.
Na kuna vijana wako kama wakina Baraka Mpenja sasa hivi wameingia kwenye filamu na wanafanya project, pengine unatamani siku moja ujumuike nao, zungumza nao
Ami wakiniita nitaenda. Sikatai. Sasa kiufupi mimi niko tayari, maana ni msanii, casting zangu zipo. Kwa hiyo wakinihitaji watanitafuta, nitashirikiana nao.
na muda wote wakikuhitaji utapatikana.
Muda wowote wakinihitaji nitapatikana, mradi niwe mzima. Basi.
Mama, wakati tunaelekea kuhitimisha, miezi kadhaa nyuma kuna video zilisambaa. Ulionekana ni kama una akti, wengine wakawa na tafsiri vile ambavyo wao walikuwa na tafsiri, ni ulikuwa kama kwenye imani ambazo zinatafsiriwa za Freemason, neno ambalo limezoeleka hivyo. Pengine kuna lolote ambalo unaweza kuzungumza hapo? Kuna ukweli wowote kwamba huenda ukawa umejiunga kule ama ni kazi ambayo pengine inakuja?
Unajua kama ninavyokuambia, mtu anasema hajui kula yako, hajui nini, yeye yuko pale kuangalia, kukosoa. Yuko pale kukosoa, sio kukuweka sawa. Na uwezi kumpigia simu ukasema mwanangu au kaka yangu au dada yangu naomba shilingi 2. Tayari atatangaza mama Kanumba omba omba. Walishawahi nitangaza na hivyo. Ile ni sanaa. Kwa mfano Kanumba alicheza ile movie ya Devil Kingdom, walisema mengi mengi. Sasa na mimi ile mimi nilikuwa nacheza, mimi ni msanii. Siwezi hata siku moja kuingia Freemason. Mimi ni Mlutheran, MKKT. Na mkiri Kristo na nampenda Yesu. Kwa hiyo hii nilikuwa nacheza nikasema kwa mfano kama hili mpaka Mheshimiwa Rais ananiona. Nimeomba gari mara ngapi? Kuna mtu yoyote hata angalau aliyeingia akasema jamani mama Kanumba? Hakuna. Mpaka rais alivyoniona mwenyewe ndaka mama kunifanyia hilo. Kwa hiyo watu wao wanasubiri ili baya pale pazuri hawasemi. Kwa hiyo mimi kama ninavyokuambia siwezi kuwazuia kusema, lakini mimi siwezi kuwa Freemason. Mimi namkiri Kristo. Basi ndo mwokozi wa maisha yangu.
Hilo waondoe shaka na wasifikirie huko ambako wamewaza.
Wasifikirie huko ambako wamewaza, siko na sintakuwepo milele.
Pengine kwa kumalizia mama, una neno gani ambalo unaweza ukazungumza?
Mimi nawaambia Watanzania nawapenda sana. Kama nilivyosema, usimdharau mtu ukamhukumu. Kesho yake ni fumbo, na hilo fumbo analijua Mungu. Na usimwone mtu hata huyo mwokota makopo ukamtema. Iko siku huyo mwokota makopo unaweza kumuomba msaada na utaona aibu. Kwa hiyo nasema jamani, tupendane, tuwe na umoja.
Sisi wote ni binadamu, tuna madhaifu, tuna mapungufu. Pale unapoona mwenzio kateleza, muite, muelekeze kwa upole, sio mwanze majungu sijui nini na nini. Asanteni.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, umetoka kumsikia mama mzazi wa Steven Kanumba, msanii kinara na aliyekuwa namba moja katika soko la filamu nchini Tanzania kama si Afrika kwa ujumla. Ametoka kuzungumza mengi hapo ambayo umeyasikia, akitoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akiomba kukutana kama kutakuwa na uwezekano na baadhi ya viongozi wa serikali. Lengo kubwa ambalo yeye amelizungumza ni kutaka tu kutoa shukrani yake kwa kile ambacho alifanyiwa na endelea kufanyiwa. Ni kushukuru kwa muda wako ambao umekuwa nasi hapa. Mimi ni 255 Kenny, nyuma kamera ni Luke de Pablo. Hadi wakati mwingine, bye bye.